Jina yangu naitwa Marietha Mollel, ni wakili. Kesi ilikuwa imekuja mahakamani leo kwa ajili ya kusikilizwa. Hata hivyo, tulieleza mahakama kwamba kesi iliyofunguliwa na wadai ambao wako 56 haikuwa na vigezo vya kuwa mahakamani, kwamba ilikuwa haijafuata taratibu fulani fulani za kisheria. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na sisi na imeondoa hilo shauri ama hiyo kesi mahakamani bila gharama. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mpaka siku ambayo wadai wataleta tena kesi nyingine, mgogoro huu utakuwa hauna kesi mahakamani. Ndio hayo tu.
Labda tukumbushe tu kesi ya msingi ilikuwa inahusu nini?
Ndio. Kesi ya msingi ilikuwa ni wananchi fulani wa Mabwepande. Kwa hiyo hati yao ya madai kuna mtu anaitwa Abdul Togelai ambaye na wenzake 55 ambao wameweka majina yao pale, ambao walikuwa wanadai mteja wangu Bwana Rumisha Kimambo amevamia kwenye eneo lao, kwa hiyo akawa wamemshtaki. Lakini kesi ilikuja kusikilizwa leo, haikuweza kuendelea kwa sababu ya changamoto ama mapungufu yaliokuwa kwenye hati za madai ambazo wadai walikuwa wamezileta.
Hamis Masudi ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Taasisi yetu kiujumla ilikuwa ikiwakilisha wananchi wa Mabwepande ambao walikuwa wakilalamikia kuingizwa majina yao Baraza la Ardhi na Nyumba isivyo halali na watu kufungua kesi na kuendelea kuwachangisha wananchi fedha kwa kusema kwamba wasipoondoka, wasipofanya hivyo nyumba zitabomolewa. Kwa baada ya kupata hayo malalamiko, tukaona sasa tuna haja, mimi kama mkurugenzi, kuagiza maofisa wangu mawakili ambao nao hapa kwamba tuje tuyaeleze mahakama baraza ili baraza liweze kutoa mwongozo wa kisheria, na hatimaye baraza la ardhi limeweza kutenda haki. Yale maombi yameonekana hayakufuata misingi na utaratibu mzima wa kisheria na yameweza kuondolewa. Yaani kwamba wanakuwa wanasababisha migogoro kujipatia fedha isivyo halali. Na pia kuna shauri au faili lingine lipo kwa wakili wa serikali. Watu hawa hawa waliendelea kuchangisha fedha wananchi isivyo halali, si chini ya milioni 10 ilikuwa kitu kama hicho. Na usidia Mabwepande aliagiza uchunguzi na faili liko kwa wakili wa serikali, na sisi kama ofisi pia tulishiriki kikamilifu kuweza kuona shauri hili sote kwa pamoja tuna ili haki ikapate kutendeka. Kwa hiyo na sisi taarifa tulishamwandikia mwana wakili wa serikali kanda Dar es Salaam kwa hatua zake zaidi, pia tunasubiria matokeo yake kwamba yeye pia atakuwa ameona nini kwa yale mashtaka yapoje, kwa sababu kawaida katika serikali mtoaji maamuzi mkuu katika mambo ya mashtaka ni mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo ndio anakuwa kama mchunguzi mkuu na ndio anakuwa decision maker. Kwa swala la wasimishaji feki hilo sitaki kulizungumzia sana kwa sababu lipo kwenye idara ambazo zinahusika na masuala mbalimbali ya mashauri. Kwa hiyo mimi tu niwasihi wananchi kiujumla kwamba haki ya mtu haiwezi kupotea. Na pia vile vile mimi kama mkurugenzi naomba tu niwahakikishie ndugu zangu wanahabari, kwa sababu najua sote kwa pamoja lengo ni kutengeneza taifa imara, taifa lenye misingi, bila kuogopa mtu wa aina yoyote, hata awe na mamlaka kiasi gani. Kama anafanya kazi kinyume na utaratibu, ni lazima tuhakikishe kwamba hatua zinachukulika. Na watu hawa hawa bado pia vile vile wameendelea kuichafua ofisi na nadhani pia kuna utaratibu wake, wanasheria pia watafanya kazi yao. Ila pia rai yangu kwa viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamepewa mamlaka, naomba nitoe ushauri. Kwanza wanatakiwa waelewe NGOs zote, taasisi, sisi ni wadau wa serikali na sote tunafanya kazi kwa sababu ya kumsaidia rais. Ili rais anapotaka kutekeleza wajibu wake kamilifu, ni lazima watokee vijana wazalendo, wazee wazalendo, wananchi wazalendo katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yake ipasavyo. Kwa nao maofisa serikali ambao wenye dhamana hiyo wanatakiwa kwamba kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali zenye lengo njema ili kuweza kutengeneza utaratibu fasaha, wao wasiwe chanzo cha migogoro. Na naomba tu niseme hili tena bayana, hata awe nani, awe katika taasisi yote ya umma, kama na yeye ni sehemu ya kuchochea migogoro, sehemu ya kuvunja nguvu masuala mbalimbali ya taasisi, ikiwemo taasisi za sheria, watu wa habari na sehemu mbalimbali, Sisi hatukubali. Tunasema hatuwezi kukubali. Hatuogopi chochote kwa sababu tunajua rais kazi yake ni kutulinda akiwa kama amiri jeshi mkuu. Kazi yake pia ni kusimamia misingi yote ya haki. Hii ni nchi yetu sote sisi kama wa Tanzania.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba 1 la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba 1 ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.